Miezi 8. Sijui kuongea, lakini haina maana siwasiliani na dunia inayonizunguka. Napenda kumwangalia mama yangu. Na sasa hivi anafanyia neno gani vile? Aha, anafua. Napenda sana mama akicheza mchezo huu na mimi. Ha, imeenda wapi? Ah, ile pale. Kupitia mchezo huu nimejifunza kuwa vitu vinakuwepo hata kama havionekani. Namwangalia mama kila siku. Anaongea na mimi, najitahidi kujibu japokuwa haelewi sasa. Ananipenda sana na nina hamu ya kumwambia nampenda sana.
Tunakupenda, tunakulinda, tunakujenga.
Kuandaa bibi ukasome.
A, E, I, O. Mzee, unazeeka nini sasa hivi? Unaongea na mtoto mdogo anakuelewa nini sasa huyu? Eh?
Namwandaa kusoma huyo.
Huyo ni mdogo sana. Hawezi kuelewa chochote huyu.
Hii ni hatua ya kwanza kumfundisha mtoto jinsi ya kutofautisha sauti.
Hivi baba, kweli kabisa naweza nikamuongelesha huyu na akanisikiliza na kunielewa kabisa?
Wewe endelea tu, hata kama mtoto hawezi kuongea, anakusikiliza. Kumbuka hili jambo si jipya. Kuimba, kutengeneza sauti mbalimbali kwa watoto ni mazoea yetu. Babangu alikuwa mwalimu wangu mimi, na mimi nilikuwa mwalimu wako wewe, na wewe sasa hivi ni mwalimu wa mtoto wako.
A, E, I. Baba, kumbe inawezekana.
Je, mtoto wako alielewa kwa nini aliadhibiwa mara ya mwisho ulivyomwadhibu? Umewahi kumuuliza?
Baba aliniambia nisiende tuisheni, atanifundisha mwenyewe. Lakini mimi nilienda kwa sababu wenzangu walikwenda kujifunza kusoma. Napenda sana kujifunza kusoma, lakini baba akinifundisha huwa sielewi. Niliporudi baba alinichapa sana. Siku nyingine sitaenda kwa sababu nadhani kujifunza kusoma si kitu cha muhimu.
Baada ya kupigwa, Baraka amejifunza kuelewa masomo sio kitu muhimu. Kama Baraka angepata nafasi ya kujielezea kuwa haelewi baba yake akimfundisha na baba yake angemuelewesha Baraka kwa nini hataki aende tuisheni, wangetafuta suluhisho kwa pamoja.
Fimbo hailei.